Jina naitwa Edwin Clement Kipimo. Nimeamua kutumia baiskeli kuifikia jamii kwa sababu ni usafiri ambao ni rahisi kwanza kuwafikia, lakini pia jamii nyingi imekuwa na mashaka juu ya polisi kwamba wamekalili kama polisi yeye ni kwa kutumia tu gari anaweza kufikia jamii, lakini katika kuonesha kubadilisha mtazamo wa wananchi nimeona na mimi nitumie usafiri wa baiskeli kwanza kuwafikia kwa urahisi, lakini pia ni usafiri ambao kila mwanajamii anautumia, hivyo kwa kuamini kwamba yale ambayo jamii wanaweza wakayafanya na polisi pia wanaweza wakayafanya, na ninaamini kwa kufanya hivyo tunaweza kuwa karibu nao na wenyewe pia kuondoa mashaka, kuondoa oga juu yetu na kutupatia taarifa mbalimbali za kihalifu na uhalifu na matukio mengine yote ya kihalifu ambayo yamekuwa yakitokea ndani ya jamii. Ushirikiano ambao wanaopata kutoka kwa wananchi kutokana na matumizi yangu ya baiskeli kuwafikia, wameupokea kwa mtazamo chanya, wanaofurahia na wengine wanashangaa kuona mkaguzi wa polisi akiendesha baiskeli. Kwao ni mara ya kwanza kuona na wanafurahia na wamekuwa wakinipongeza na kuniomba niendelee kuwafikia wengi zaidi katika shughuli yangu ya uelimishaji kupitia polisi kata.
Ni kweli, lakini sasa sijajua sehemu ambayo yenyewe ya kazi yake kama ungeweza kumpatia usafiri wowote, kwa sababu kata ni eneo kubwa sana. Kwa hiyo labda wangeweza kumpatia usafiri wowote. Ni kweli anafika na baskeli, tena imechoka baskeli yake, na tena unaweza ukamdharau, lakini kwa sababu anafika hapa ana magwanda ambayo ndo watu kidogo wanaweza kukaa naye tukaweza tukamsikia kile anachosema na tunakipokea na tunakifanyia kazi, lakini kwa ukweli kabisa katika mazingira sio mazuri anayekuja naye.
Sio na baskeli. Leo kaja na baskeli, lakini askari wetu huwa haoni kazi hata kuja kwa miguu. Namuita kama mwanangu, kama mwenyekiti, na anaitika kama mwenyekiti wake. Lakini pia tunafanya kazi vizuri sana. Yaani wewe leo umemwona na baskeli, lakini mimi namtembeza kwa mguu napokuwa na shida naye. Kwa hiyo ni askari ambaye mwenyewe anajitoa kwa hilo na tunashirikiana vizuri sana. Kwa hiyo nimuombe tena aendelee kuwa na ushirikiano huo huo. Askari wetu anapambana na anajitufaitia sana. Hilo sisi tunamshukuru.